Tutaonana. Kwa hivyo wakati Yesu anapotambulishwa kama mtoto wa Maria, ilikuwa sehemu ya kumkejeli. Ndugu zake tuko nao hapa na watatajwa leo, na hii ni sehemu ya somo ambayo imetutatiza sana kama Wakatoliki, hasa wakati tunaambiwa Maria alikuwa na watoto na wanatajwa ndio hawa, lakini ukienda kwa Biblia, Biblia itakujibu hawa watoto wote unaweza kuwapata katika Biblia na unaweza kujua wazazi wao, sababu wametajwa katika Biblia. Wanasema Yuda ni wa nani, Simeoni ni wa nani, na sehemu ya watoto hawa ni watoto wa Cleopas, na Cleopas alikuwa ndugu ya Joseph, na mama yao mwingine aliyeitwa Maria. So jina Maria ilikuwa very common, lakini tunajua kwamba Yesu alizaliwa pekee, lakini jibu ni kwamba leo Yesu amekataliwa kwao. Kwa sababu gani? Again, kama alivyosema nabii hasikiki kwa. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndiyo maana hakufanya miujiza mingi kwao. Again, kama Ezekieli, Yesu mwenyewe hakukubalika kwao. Na ndiyo maana ukikumbuka wakati wa Pasaka tuliwaombea Wayahudi. Wayahudi walipata bahati ya kuchaguliwa na Mungu, Masia akatolewa kwao, lakini hawakutambua kwamba Mungu aliwajalia bahati kama hiyo. Watu wa Nazareti, Yesu akafanya miujiza mingi, lakini hakufanya kwao. Mwishowe Yesu amesema alishangaa kwa sababu ya kukosa imani kwao. God is good. Yesu alihuzunika sana kwa sababu ya kukosa imani. Wewe unajua yale ambayo Yesu alifanya. Hii Sunday tulisikia Yesu akimponya mtoto wa Jairo. Tulisikia Yesu akimponya mama aliyekuja akaguza vazi lake. Wiki hii tumesikia my beautiful text, jamaa waliomleta mtu ambaye alikuwa amepooza kwa Yesu, na sababu nyumba imejaa, walibomoa mabati. Nyinyi mnajua kubeba mwili venye inakuwa, ebu pandisha, na walipandisha wakabomoa juu tena wateremshe. Yesu aliwaangalia akasema, these people wana imani. Na ndiyo Yesu akasema kwa sababu ya imani ya wale walio, hata sio mwenye mgonjwa, sababu ya imani yao, amuka uende. God is good. Kwa hivyo imani ni zawadi kubwa, imani ni zawadi kubwa, na ndiyo maana imani ya Yesu na imani yetu ndiyo itafanya tuweze kusimama. Na ndiyo siku ya leo ujumbe kama tulivyosema, simama na Mungu kwa sababu ya imani yako. Ndiyo utakataliwa, ndiyo utadhihakiwa, lakini imani yako mwishowe itakuthibitisha. Na hii ndiyo sababu tuko na mashahidi, tuko na watakatifu, na hii ndiyo sababu watakatifu tunaotegemea katika kanisa ni wale ambao walisimama na imani ya. Msifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. So kufikia hapo, sababu ya imani, sasa nataka tu kuwapatia story mbili tu nimalize. Faith. Na nataka kuwapatia imani ya watakatifu. Wa kwanza ambaye nataka kumtumia, tulimsherekea Jumatano, the Elizabeth of Portugal, Malkia wa Portugal ambaye aliozwa akiwa na miaka 12, Elizabeth of Portugal. Kazini yake pia ni saint, anaitwa Elizabeth of Hungary. Kwa hivyo ukilea watu na watoto kwa mambo ya Mungu, Mungu anawatumia.
Elizabeth of Hungary is a saint. Ni cousin wa Elizabeth of Portugal, a queen. Huyu msichana aliolewa na mfalme aliitwa Dennis wa Portugal. Na Dennis alikuwa si mbaya sana, lakini alioa msichana mcha Mungu sana. Na kwa sababu ya imani ya Elizabeth, huyu mama aliweza kushikilia imani yake. Kwanza, yeye ndiye alifanya mzee aokoke. Kwa sababu gani? Mzee hakuwa mbaya sana, lakini God is good. Na sababu that's why we have her, him as a Elizabeth as a saint. Alipata watoto wawili na mzee akapata watoto saba nje ya ndoa. Si mbaya sana. You get my point? Now live in your purity and honesty, having given your heart to your husband, and then you have seven children, and yet she was ready to take care of them. Pigia huyu mama makofi. Aliwalea kama wake, akijua kwamba yeye amepeana roho yake kabisa katika maisha ya ndoa, lakini huyu ndio Mungu alimpatia. Hakutoroka, alibaki akimwangalia ye Yesu. That is the first lesson. Second, wakati mzee wake alipoanza kuzeeka, akaanza kupendelea mtoto wake mmoja wa hawa saba, na akataka kumwachia madaraka ya nchi. Mtoto wa Elizabeth akauliza, mimi ndiye, na kwa sababu baba ameamua kuwacha sasa tukutane. Are we there? So they broke a wall. Baba akakuja na jeshi lake na mvulana akakuja na jeshi yake kupigana na baba. Tunaambiwa it is Elizabeth. Wakati jeshi moja liko hapa, hilo lingine liko Christ the King, Elizabeth akaja katikati na akawa mpatanishi wa bwana wake na mtoto wake, na hii ikafanya kuwe na amani katika boma, na hiyo vita ika. God is good. Kama ni wewe mama wa leo, ulee saba, irudi mtu, are we there? Na iwe kutatokea vita, si utasema wacha ikamatane? But Elizabeth akasema kuwe na amani. That's why we were celebrating her. Katika udhaifu wake akawa ishara ya Mungu. Lakini hata yenye ilinifurahisha sasa kabisa, na ndio nataka leo tuige. Huyu mzee pia alimpenda sana, na sababu kila queen lazima awe na mtu ya kuchunga yeye. Elizabeth alipenda one of the caretaker so much, sababu Elizabeth tunaambiwa he used to attend mass, two mass every day. Alienda misa mbili kila siku, na haendi peke yake, anaenda na mtumishi wake. Na mtumishi mmoja akaona huyu ni kama anapendwa sana, kwa hivyo akaenda akaambia mzee, the king, mi naona. Are we there? Na ikiwa unaona hivyo na mtu akuambie hivyo, utalala. So what did he do? Akaenda akaagiza yule ambaye zamani hawakuwa wanapiga risasi, ulikuwa unaenda unarushwa kwa moto, a furnace.